Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kupata ile story ya kwamba bwana, kila posti ya Rich Mitindo Aunty Ezekiel anaweka emoji ya makopa kopa. Kila posti ya Rich Mitindo mume wa Wolper, Aunty Ezekiel anatia makopa kopa. Watu wanajiuliza why, kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini kila posti ya Rich Mitindo Aunty Ezekiel anatia makopa? Kwa nini? Na hapa bwana kuna posti kama 4-5 ambazo zimeweza kupostiwa. Ya kwanza ni hii ambayo Rich Mitindo aliposti na kusema kwamba true friends are like stars. You can only recognize them when it's dark around you. Alafu hapa Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji ya kopa. Rich Mitindo tena kuna posti nyingine anasema heri ya siku ya kuzaliwa mke wangu, mimi nakuombea kila kukicha uzidi kutunza na kuipenda familia yetu. Naomba tufahamu kuwa najivunia sana kuwa na wewe. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema kuna posti nyingine tena Rich Mitindo aliposti na kusema happy anniversary my beautiful gorgeous pretty wife. Anasema hata sijui maisha yangu angekuwa vipi bila wewe. Sasa najivunia sana wewe, ni zawadi kubwa sana katika maisha yangu. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya makopa. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona hivyo amekuja na kuposti hizo, alafu anakuja na kusema kwamba wabongo bwana, kweli msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Anasema Aunty Ezekiel na Rich Mitindo ni mtu na mwanae. Sasa mnataka afanyeje? Kaa wabongo bwana, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Sasa hapa Juma Lokole anamtetea Aunty Ezekiel kwamba Aunty Ezekiel na Rich Mitindo ni mtu na mwanae. Rich Mitindo anamuitaga Aunty Ezekiel mama. Yakaja akasema wabongo tunawaza uchonganishi muda wote. Watu wenyewe washaoana. Watu wenyewe washaona akili zetu ni za kuwafuatilia. Kwa hiyo wanapenda kweli kweli, wanaenda pia na akili zetu ili wazidi kutuvuruga zaidi. Yakaja akasema pia kwamba asiyejua maana ambiwi maana, hii inaitwa hivyo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema ina maana na aliyeona hivyo kwamba na aliyeona hivyo na yeye mbona haachi kufuatilia maisha ya watu? Ina maana anamfuatilia sana huyu dada wa watu. Anasema ka comment nini na kwa nani? Ka like nini au haja like? Wabongo bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa Aunty Ezekiel yupo China vile vile. Bila kusahau Rich Mitindo naye yupo China vile vile. Unadhani nini kitatokea? Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole acha uchonganishi bwana. Yakaja akasema look P. Yakaja akasema pia kwamba utajuaje ndo kaposti. Yakaja akasema kwamba she just likes her friends, Jack not you. Yakaja akasema pia kwamba sipendi mwanamke wa kuharibu ndoa za watu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kazidi bwana, shangazi atulie. Anasema ana comment kila saa kwenye post ya mume wa mwenzake ndo nini? Yakaja akasema alizidi bwana, bora ambiwe ukweli. Mume wa mtu kwa nini kila posti uweke comment yako? Yakaja akasema wanakeraga kweli shobo za mashemeji. Yakaja akasema sasa si mali yake, kwa nini asicomment? Yakaja akasema kwamba ila kweli huyu bwana kila sehemu hapana ise. Kwa sababu kwamba ndo tabia zao kama Wema Sepetu tu alivyomfanyiaga Tunda. Yakaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani? Anayekajisemea tu Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba Aunty Ezekiel njoo comment huku kwangu pia mwaya. Kwa sababu kwamba wanawake wengine bwana, anasema kwamba upo kwenye sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba sina mashaka na hayo makopa, maana Aunty Ezekiel atabaki kuwa mchepuko wa kudumu wa Rich Mitindo.
mpaka niingia kabrini. Imeisha hiyo. Rich Mitindo amekubali kuwa mume halali wa Wolper wa ndoa mpaka kifo kiwatenganishe. Hakuna suna ya mtume, kwamba hakuna suna ya mtume wake 101 wala 2020, mke ni mmoja tu. Anasema kwamba dunia mpaka kuzimu. Anasema wengine wote watabaki kuwa vilandage wake duniani hadi ahela. Du, huyo alichokiandika anakijua mwenyewe. Mwingine akaja akasema kweli anamzoeaje shemeji hivyo jamani, Wolper kitamkuta cha tunda na Whozu. Yakaja akasema jamani, Rich Mitindo anamuita Aunty Ezekiel mama, lakini kwa sababu kwamba mama alimzaa, mbona kama ni mama hakwenda harusi, mbona kama ni mama hakwenda harusini? Mama Bongo namjua Aunty Ezekiel, kwamba mama Bongo namjua Aunty Ezekiel wewe. Anasema bado tuna maumivu ya tunda. Yakaja akasema kwamba umejibu kwa uchungu mai wangu, mpaka kuandika umekosea kosea wai. By the way, huyu hapa anasema kwamba Aunty Ezekiel kuitwa mama na Rich Mitindo sio kitu. Kama ni mama kweli mbona hata kwenye harusi hakwenda? Yakaja akasema kwamba alifanyaje anti, ila anapenda dudu anti, kila mwanaume ni wake. Yakaja akasema naona hataki undugu usiokuwa wa damu. Yakaja akasema pia kwamba hamjui Aunty Ezekiel ni jini kashikashi. Yakaja akasema mai wangu, anasema nenda kamuulize Ruby. Yakaja akasema ududu ni mwingi. Yakaja akasema kwamba kile kiti cha Farao alichokiacha apewe Juma Lokole. Yakaja akasema mtu asilinde mali yake jamani, anasema mnaanza maneno. Yakaja akasema kumbe Rich ni mali ya Aunty Ezekiel, mbona mimi nilikuwa sijui jamani. Yakaja akasema shida hajibu comment za mkewe, anajibu comment za Aunty Ezekiel. Unadhani kuna mapenzi hapo?